Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, niko hapa leo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana imekuwa ni update nzito kweli kweli, kwa sababu mada ambayo imezungumziwa hapa ni mada sensitive, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Harmonize bwana ameanza kutishiwa kutobolewa siri ambazo zinaweza zikamweka mahali pabaya. Hayo yote yametoka kwa mzazi mwenzie, namzungumzia Chantel ambaye ndiye mama mzazi wa mtoto wa Harmonize, namzungumzia Zulea Konde Girl ambaye ni mtoto ambaye tulitambulishwa kwake mwaka jana mwishoni baada ya Harmonize kuamua kuweka wazi kuwa alikuwa ana mtoto wa kike. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba hivi karibuni tu siku ya tokea jana ni kwamba Harmonize alidondoka pande za Zanzibar kwa ajili ya vitu fulani hivi vya kifamilia yake mpya, ambayo sasa hivi familia ya Harmonize lazima tumtaje KAJALA. So ni kwamba Harmonize alidondoka kule Zanzibar pamoja na KAJALA. Hatujajua kwamba kuna project gani inaendelea kule, kwamba je, labda kuna kitu ameenda kufanya kwa ajili ya kazi au ni kwa ajili tu ya ku have fun, yani kuenjoy. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, lakini katika safari ya Harmonize kwenda Zanzibar ni kwamba hakwenda peke yake, ukiachana tu na kwamba alikwenda na KAJALA, lakini pia vile vile amekwenda na binti yake ambaye anafahamika kwa jina la Zulea, mtoto ambaye amezaa na huyo mwanadada Chanel au Chantel. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kumbe Harmonize alimchukua mtoto huyo bila kutoa taarifa kwa mzazi mwenzie. Yani Harmonize ameondoka na mtoto bila kuongea na Chantel mwenyewe. Yeye ameondoka tu na mtoto, na pia vile vile sio tu kwamba ameondoka naye, hajabeba hata yule dada wa kazi kwa ajili ya kwenda naye kule, kwa sababu kwa ajili ya kutekea mahitaji ya mtoto kama vile chakula, kubadilisha nguo, na pia vile vile mtoto anaumwa, basi anatakiwa aendelee kunyweshwa dawa. So ni kwamba mazito amefunguka, mwanadada huyo Chantel amefunguka mambo mengi, na kilichofanya mpaka aje amwage siri zote hizi huku mitandaoni ni kwamba Harmonize alikuwa akiwasiliana naye, lakini Harmonize akamblock. So kilichotokea ni kwamba Chantel kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka habari nzima, yani mchongo mzima ameudondosha pale katika Insta story, na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Sasa hivi huko mitandaoni huko Instagram ni kwamba mambo yamewaka. So Chantel ameandika hivi: Baba Zuu, nakuja huku unapopapenda wewe. Ninachoomba huyu mtoto arudi nyumbani tafadhali. Labda nikuulize, moja, baba gani anaweza kumchukua mtoto bila ya kuwasiliana na mzazi mwenzie? Sababu unanidharau, si ndio? Baba gani? Mbili, baba gani anaweza mchukua mtoto kwenda naye sehemu ya mbali bila ya dada wa mtoto? Anaishije? Anakula nini? Niliongea na wewe sana ulivyoenda Mwanza, lakini nahisi huna uchungu na mtoto kabisa. Mtoto umeenda naye Mwanza akiwa mgonjwa, amerudi, dawa zipo kama zilivyo. Wewe uko bize na kazi zako, huna muda wa kuangalia mtoto. Kwa nini umchukue? Kwa nini uondoke naye? Na kwa nini uondoke naye bila ya dada? Huna uchungu wewe na huyo mtoto au unamtumia huyo mtoto? Ameuliza hivyo. Pia akaendelea kuandika kwamba ukiambiwa ukweli unakimbilia kuniblock. Hivyo basi naomba mtoto arudi tafadhali, mtoto wangu bado anameza dawa. Usinilazimishe kuwasiliana na wewe kwa njia za mitandao. Akaendelea tena, kulikuwa na ujumbe tena mwingine katika Insta story, ameandika kwamba yani naandika natetemeka. Baba Zuu, huyo mtoto naomba arudi nyumbani haraka. Unajua ratiba za mtoto za hospitali? Kama ulikuwa unatafuta story, si ungembeba hata Paula jamani, mkaenda naye. Kwa nini umchukue mtoto bila ya dada yake? Hujui afya ya mtoto kabisa? Unajali upuuzi wako wa mitandao, si ndio? Nasemaje? Msinilazimishe niongee mambo ambayo yatatudhalilisha hapa.
Usinilazimishe nianze kuelezea maujinga yako we mwanaume. Akaishia hapo bibie Chantel ambaye ni mama mzazi wa mtoto Zuu ambaye amezaa na Harmonize. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kiukweli mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Chantel anamlaumu Harmonize kwa kumchukua mtoto nyumbani bila kumpa taarifa, na sio tu bila kumpa taarifa, pia vile vile bila ya kuondoka na dada wa kazi, kwa sababu kwa kawaida kwa mtoto mwenye umri kama huu lazima awe karibu, apate care ile ya karibu sana, yani awe na usimamizi au uangalizi wa karibu mno ili aweze kuwa na furaha, aweze kuwa na afya, kwa sababu lazima azingatie swala zima la diet na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba bwana, kumekucha kweli kweli, na hizi habari zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Hata ukipita katika page kama vile ya Karima Story, naye pia amepost hiyo issue, ameandika kwamba kumekucha, Harmonize njoo huku, Mama Zuu anasema umeondoka na mtoto mgonjwa, anameza dawa huko busy, anameza dawa huko bize na kazi, hata umwangalii Mama Zuu ni sasa hatujui kama Mama Zuu ni wivu au anajali. Ameandika hivyo. So ni kwamba issue ambayo hapa imehappen ni kwamba inaonyesha kwamba Harmonize aliondoka na mtoto pia. Hii sio mara ya kwanza, alishawahi kwenda naye hata kule Mwanza tulimuona naye. So ni kwamba alivyoenda naye Mwanza kule ni kwamba kumbe mtoto alikuwa anaumwa, na Harmonize aliondoka, wakati anaondoka alimwaga mama yake, lakini alipewa pia vile vile dawa kwa ajili ya kumuendeleza mtoto na dozi, lakini zile dawa zilirudi nyumbani kama zilivyo, yani mtoto hakumezeshwa dozi kabisa. Kwa hicho ni kitu ambacho kimemfanya huyu dada amehisi kama vile Harmonize hajali kabisa afya ya mtoto wala hamjali, ila tu anachojali yeye zaidi ni issue zima ya show off kwa namna moja au nyingine. So kuna vitu vingine huyu dada amevihold, hajaamua kuviweka wazi. Amesema hivyo, hataki kuviweka wazi, ila iwapo kama Harmonize ataendelea na hizi tabia hataziweka wazi, watiane aibu mitandaoni. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hilo. Huyu hapa anaitwa Hoti Figa ameandika kwamba asingekuwepo KAJALA hapo asingeongea. Huyo Hot Figure amekuja kuandika hivyo. Ni kwamba kule pia vilivyo ukizingatia ni kwamba Chantel amegusia mpaka issue ya KAJALA kuwepo. Kwa hiyo akasema kwamba kama mnataka story, yani anahisi kama vile Harmonize anatembea tembea na mtoto ili apate story katika mitandao ya kijamii. So yeye akamwambia kwamba kama unataka story, angeenda hata na Paula pia vile vile wangemake headline. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So comment zinaendelea kuflow. Huyu hapa anasema kwamba hizo fujo mbona Mwanza hazikuwepo jamani, au kwa vile leo KAJALA kaonekana amebeba mtoto, amembeba Zuu, kweli mchawi wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Magdalena Taminiu ameandika kwamba kwa hiyo kutetemeka ndio kunamfanya aandike maandishi ya upande, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa akaja akaandika kwamba kwani ni lazima asafiri na dada wa kazi, na naona KAJALA kambeba mtoto, kwani hawezi kumwangalia vizuri? Aache wivu, akubaliane kaachwa huyo. Huyo jamaa anaitwa, huyo ni Najma Cosmetics amekuja kucomment hivyo. Unique Mea ameandika kwamba napenda sana haya mambo mimi. Huyu ni mdau kweli kweli, amesema hivyo. Bahia amesema kwamba huyu ni utopolo mtupu. Kuna mtu hapa anaitwa Boy with Colors ameandika kwamba mbona imekaa kama vile kiki fulani hivi. Kuna mtu anasema huo wote ni wivu. Huyu anaitwa Jami ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Clementine 30 ameandika kwamba acha wivu, Nasra ametulia, mume mwacha, mukafikiri hawapo wa kumpenda, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine akaja hapa anaitwa Christina Mkambo ameandika kwamba lakini KAJALA ni mama na anajua situation ya mtoto ambaye hayupo sawa, so nadhani angeshamuona mtoto mgonjwa hata kwa nusu saa tu. Mama Zuu labda ni wivu. Huyu anaitwa Christina Mkambo ameandika hivyo. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mudinho de Santos ameandika kwamba huu mji ni mzito wakati ameandika maneno fulani hivi ambayo kwa kweli sio mazuri sana.
Ya kuyataja hapa. Amsofi TZ ameandika kwamba ukiachwa achika dada. Ukiachwa achika dada. Huyo Sophie ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Neema Benito ameandika kwamba asituchoshe, alimpaje huyo mtoto huku akijua anaumwa? Akauliza hivyo. Afu akaendelea tena kusema kwamba wivu unamsumbua huyo, sio bure. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen hapa. Ni kwamba watu wanamshutumu huyu mwanadada Chantel kwamba kinachomsumbua ni wivu, hakuna lolote. Kwa sababu ukizingatia ni kwamba huyu mtoto Zuu alishaenda na babake kule Mwanza, na kipindi hicho alivyoenda naye alikuwa anaumwa na kila kitu kama the way alivyoelezea, lakini hakuwahi kwenda mitandaoni. Lakini safari hii amemwona mtoto amebebwa na KAJALA, basi anaanza kuleta story mitandaoni. Kwa hiyo watu wengi sana wamespeculate kwamba kinacho happen hapa ni wivu tu na si kingine. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.